Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Masilini na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari za simu za 0677 062 012. Siwajibu. Nilimuita huku nikiwa nakishika kidevu chake kwa kidole changu cha shahada cha mkono wa kulia, lakini pia nilikuwa namvutia uso wake kuniangalia mimi. Hakika jicho langu halijawahi kabisa kuona mwanamke mrembo kama ninavyoona leo. Wewe ni mrembo sana. Kama ni nyuki basi malkia ndio ingekuwa nafasi yako. Kwa muda mrefu sana nilikuwa nahitaji kufikisha hisia zangu kwako, lakini nikasema ngoja niache kwanza ueleze. Dakika leo nitajiona mwenye bahati mbaya sana endapo neno lolote la kupinga upendo wangu kwako likitoka ndani ya kinywa chako. Nakuhitaji, nakuthamini, lakini pia nakupenda Siwajibu. Nikazungumza huku taratibu mkono wangu mmoja ukielekea kutalii sehemu za mwanadada yule ambazo mwalimu wangu wa mambo ya mahaba aliwahi kuniambia kwamba kipindi nikitupia vesi na kuzishika sehemu hizo, basi hakuna binti yoyote atakayeweza kunichomolea. Aliniambia vile. Siwajibu akainamisha uso wake chini. Siwajibu. Nikaita tena kwa sauti ya upole yenye kubembeleza. Akanitizama kwa aibu. Naomba useme lolote upe aueni moyo wangu. Sina afadhali wala aueni kuikosa kauli yako. Najihisi si mwanaume ninayeweza kuzungumza mbele ya mrembo kama wewe. Mbona ghafla sana? Please, naomba unipe muda. Siwajibu alizungumza, lakini nikamsoma kwamba tayari hakuwa Siwajibu yule wa awali. Hakuwa yule, kwa sababu pumzi zilikuwa zinatoka kwa shida kufika hatua ya maneno hayo kutamka kwa kukata. Nikacheza na moyo wangu, nikazuga kumwacha, nikajigandua kwenye mwili wake. Nikajigandua kwenye mwili wake na kisha kumwacha. Nikazuga vile. Justin, akaniita huku akiwa ananikamata kwa nguvu. Justin, kwisha habari yako wewe. Nikajisemea tu moyoni. Unaenda wapi sasa? Akanidondoshia swali, lakini kabla sijajibu lolote, tayari mtoto wa Kimwera akavamia mdomo wangu na kuanza kujisevia mate yasiyokuwa na vati. Sikuremba, nikajibu mapigo. Hata sikujua ni nini kilichonitokea kwa sababu usingizi mzito ulinikamata na wala sikukumbuka kabisa kama nilifanya lolote na binti yule au la. Nilikuwa sikumbuki kabisa. Nilikuwa sikumbuki kabisa kama tulifanya tendo au la, lakini nilipozinduka usingizini nilimkuta Siwajibu akiwa amelala pembeni yangu akiwa kama alivyozaliwa. Nikajinyanyua huko nikiwa nafikicha macho yangu ya usingizi, nikajishuhudia hata mimi nilikuwa mtupu kabisa. Nilipoangaza vizuri pale kitandani, nilishangaa sana kuona damu nyingi sana zikiwa zimetapakaa. Nikashtuka kuona vile. Nikashtuka kuona damu nyingi sana zimejaa kitandani. Nikainuka upesi pale kitandani, nikaanza kuangaza chanzo cha zile damu kilikuwa ni kitu gani. Nikaanza kuangaza. Nikaanza kujiuliza chanzo ni kitu gani, lakini sikuweza kabisa kuona yeyote mwenye jeraha. Si mimi wala Siwajibu aliyekuwa amelala chali akiwa ameipanua miguu yake. Hakuna aliyekuwa na jeraha lolote. Nikamsogelea na kuanza kumtikisa ili amke, lakini kadri nilivyokuwa namtikisa alikuwa akienda mzima mzima kule nilipokuwa namtingishia. Alikuwa anaenda mzima mzima. Nikageuza uso wake upande wangu. Macho yangu yalishtuka sana, yalikuwa bado kidogo nizimie. Nikajirusha nyuma haraka na kutoka kitandani pale, nikasimama pembeni ya ukuta. Nikamtazama Siwajibu aliyetoa macho yake nje huku mdomo ukiwa wazi unatapakaa damu. Nilishtuka sana kuona vile. Mdomoni Siwajibu alikuwa anatoa damu huku macho akiwa kayatoa. Nilishtuka sana. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kunienda kasi sana. Nikaziendea nguo zangu na kisha kuzivaa. Nikachukua simu yangu na kisha kuishika mkononi. Nikaenda nje haraka mara baada ya kufungua mlango ambao mpaka dakika ile ulikuwa umefungwa kama nilivyokuwa nimefunga awali. Nikatoka nje. Niliweza kutoka nje haraka, nikafunga mlango kwa nje. Baada ya kutoka, jua lilikuwa ni kali sana, Japo sikupata akili ya kuangalia saa, lakini ilionekana kama ni saa 7 hivi za mchana. Ilionekana kama ni saa 7 za mchana. Sikujua kabisa hata nilikuwa naenda wapi, lakini tukio lile lilikuwa limeniogopesha sana sana. Nilikuwa nimeogopa sana vile. Maswali lukuki juu ya nani aliyefanya kitendo kile yalikuwa yakijirudia katika kichwa changu. Nikiwa natembea huko kichwa nikiwa nimekiangaliza chini huku hofu ikiwa imenitawala, ndipo wazo la kumshirikisha yule mwalimu aliyenisaidia mimi kupanga kile chumba likanijia. Nikawaza kumshirikisha mwalimu. Nikashika simu yangu na kisha kumpigia. Iliita kwa muda mrefu sana pasipo kupokelewa, na hata nilipopiga tena bado jibu lilikuwa ni lile lile. Simu yake ilikuwa haipokelewi. Nilizungumza tu huku nikiwa nashusha simu ile kutokea sikioni mwangu. Kwa ambaye aliyeniona siku ile, hakika angeweza kunitambua kabisa kwamba sikuwa katika hali ya kawaida. Nilikuwa nimepagawa. Wazo la kwenda shuleni likanijia. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea shuleni. Ghafla kuna mtu alianza kuita, mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mtu akanigusa begani huku akiwa ananiita. Nikageuka kuangalia ni nani. Nikakutana na sura ya mwanaume ambaye kwa kweli sikuwahi kabisa kuikumbuka sura ile. Vipi ndugu yangu, mbona nakuita unaenda tu? Akanitupia swali hilo ambalo hata sikuhangaika kulijibu zaidi ya kumtafakari ni nani. Sikuhangaika hata kumjibu. Nakuita unaenda tu, alafu kulikoni, mbona umevaa gauni? Nikainamisha kichwa changu kujitazama. Mshangao mkubwa pamoja na fedheha vikanipata baada ya kujiona kwamba nilikuwa nimevaa gauni ya siwajibu. Nilishangaa sana kujiona katika hali ile. Nilikuwa nimevaa gauni ya siwajibu. Niliinamisha uso wangu chini na kuangalia sehemu za mbele. Ndipo nilipogundua kwamba hata nguo ya ndani yote pia sikuwa nimeivaa, kwa sababu hata sehemu zangu zilikuwa zinajitunisha kwenye gauni hilo la mpira. Nikanyanyua uso wangu kumtazama kijana yule ambaye alikuwa akiniangalia kwa huruma. Japo ndipo nikagundua kwamba si yeye pekee ndiye aliyekuwa ameniona, bali pia hata halaiki ya watu waliokuwa pembeni nao walisimama kunishangaa. Japo sikusubiri tena, sikusubiri kuambiwa nini cha kufanya. Nikazianza mbio kuelekea nyumbani kwangu. Nilianza kukimbia. Nilianza kukimbia kuelekea nyumbani. Breki ya kwanza ilikuwa ni chumbani kwangu mara baada ya kufungua mlango na kisha kuingia. Japo pale nje niliwakuta wakina dada kibao wakipiga stori, lakini nikawapotezea. Vicheko tu ndivyo vilivyofuata nyuma yangu. Walikuwa wanacheka tu. Nilijiegemeza mlangoni kwa mule ndani huko nikihema kwa nguvu sana mara baada ya kufunga mlango. Na baada ya kupoa nikaanza kuangaza mle chumbani. Nikaanza kutazama. Nilianza kutazama mle chumbani kwangu. Bado siwajibu, alikuwa amejilaza kama nilivyokuwa nimemwacha. De Mungu, kama hii ni adhabu ya uzinifu naomba nibadilishie. Hakika siwezi kabisa kuistahimili. Nilizungumza nikiwa pale mlangoni huko nikiwa nalia. Nilikuwa nalia tu pale mlangoni kwa sababu nilikuwa sijui kabisa kitu gani nifanye. Nilikuwa sijui. Mara simu yangu niliyoshikilia mkononi ikaanza kuita. Nilipoitazama, alikuwa ni yule mwalimu niliyempigia awali ambaye hakupokea. Nadhani alikutana na missed call zangu ndio maana alikuwa amenipigia. Wakati nilikuwa nafikiria kupokea simu ile, kuna sauti ikaanza kunijia kichwani. Litakapo kutokea jambo la ajabu basi fanya mambo matatu. Kwanza, usitangaze. Pili, shukuru Mungu. Tatu, tafuta njia mwenyewe. Sikujua sauti ile ilitokea wapi, lakini nikawa naisikia kabisa kupitia katika akili yangu. Ilikuwa inaniambia sauti ile. Ni sauti iliyokuwa inaniambia vile. Nikapokea simu ile. Halo, mwalimu. Nilikuwa klasi bwana. Vipi, kuna tatizo? Nilishangaa sana uulizaji wake. Nilishangaa ni vipi aulize kama kuna tatizo? Ina maana mimi huwa nampigia tu simu nikiwa na tatizo? Hapana teacher, hakuna tatizo. Nikamjibu vile. Oh, maana kuna tetesi huku eti umeonekana na gauni. Nikashtuka sana. Sikuwa maarufu. Ni vipi taarifa zile zisambae kwa muda mfupi vile? Nikabaki tu nimeduaa. Nilibaki tu nimeduaa nisijue nini cha kumjibu. Vipi mwalimu, kuna ukweli wowote juu ya hilo? Akanihoji mara baada ya ukimya wangu. Hapana, sio kweli. Mimi niko fresh kabisa nyumbani. Ya, vipi mgeni ulimpata?
Nikabaki kimya mara baada ya swali lake, nilishindwa kabisa cha kujibu. Mwishoni nikakata simu na kuizima kabisa. Nilikata. Nikaganda nikiwaza nifanye nini. Mara ghafla wazo likanijia kichwani, msitu wa Gwizulu. Nikajikuta tunatamka vile. Nikajikuta nikitabasamu mara baada ya kuuwaza msitu ule ambao nimeshawahi kupelekwa siku moja mara moja na mama mwenye nyumba wangu. Nilianza kutabasamu. Wazo lililokuja katika kichwa changu lilikuwa ni moja tu, kwenda kumtupa Siwajibu kabla taarifa za kuwepo mle ndani hazijaweza kusambaa. Nikajibwetesha kwenye kiti nikiwa naangalia miti ya msitu ule huko nikiwa nasubiri giza liweze kuingia. Mawazo mengi yakanijia kichwani na hata tabasamu la binti huyo pia muda mchache kabla ya kumkuta na mauti yake pia liliweza kunijia. Roho iliniuma sana nilipowaza kwamba binti yule alikuwa ameaga kwao kwamba narudi. Itakuwaje endapo atamuulizia na kutompata? Na itakuwaje endapo hata maiti yake tu ya kuthibitisha kwamba hayuko duniani hawataipata? Nikajikuta nalia. Nilikuwa nalia tu na hamu ya kula yote iliweza kupotea. Nilijikuta tu naanza kulia, hata hamu ya kula sikuwa nayo kabisa. Nilichokuwa nakiwaza ni usiku uweze kufika niweze kuutelekeza mwili ule ndani ya msitu ule. Pale nje bado wale akina dada waliendelea na mazungumzo yao, na kuna muda pia walikuwa wanazungumza kwa sauti, lakini mengine pia walikuwa wanazungumza kwa kunong'ona. Walikuwa bado wapo. Walikuwa bado wapo pale nje wale akina dada. Nilikuwa nahisi kabisa wananijadili mimi. Basi waliendelea kukaa pale hadi pale walipoamua kuondoka mara baada ya jua nalo kutaradadi. Bado nilikuwa nimebaki ndani hadi pale nilipokuwa nimeanza kuhisi njaa inanitafuna. Nilikuwa ndani bado. Nikatoka nikiwa nimevaa vizuri kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula ambacho hata sikula sana, kwa sababu hata hamu ya kula pia ilipotea, japo nilikuwa na njaa kweli kweli. Usiku ulivyoweza kuingia, nilikaa mitaani nikiwa nazurura huko na kule hadi kulipofika usiku sana. Nilipotazama saa ya simu yangu niliyokuwa nayo, nilikuwa nimegundua kwamba ilikuwa na karibia ni saa 7 za usiku. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea geto. Mara radi nazo zikaanza kupiga huku ngurumo nazo zilikuwa zinateremsha eneo lile. Giza lilikuwa maradufu. Nikaanza kuzipiga hatua haraka haraka kuelekea nyumbani, huku moyoni nikiwa nafurahia hali ile, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nisingeweza kuonwa na mtu yoyote. Nilikuwa nafurahia, nikazidi kukaza mwendo kuelekea nyumbani. Mara baada ya mwendo ule, hatimaye nikawasili nyumbani. Bado radi zilikuwa zinaendelea. Nikaufungua mlango na kuingia ndani, nikawasha tochi ya simu yangu na kuangaza chumbani mle. Bado mwili wa Siwajibu ulikuwa vile vile kama nilivyokuwa nimeuacha mchana, ulikuwa vile vile. Bado mwili wa Siwajibu ulikuwa katika hali ile ile. Nikausogelea na kisha kuzichukua zile shuka zilizokuwa zimegandia damu na kisha nikaziweka chini sakafuni. Baadaye nikaunyanyua mwili wa Siwajibu uliokuwa ukianza kutoa harufu na kisha nikautupia kwenye zile shuka bila kuchelewa. Nikaufunga mwili wake kwenye zile shuka mithili ya mfungo wa bahasha. Yaani nilifunga kama vile akina mama wanavyofunga nguo kwenda kufua mtoni. Niliweza kufunga vile pia mwili. Niliweza kufunga vile, nikaelekea nje, lakini nikauacha mwili pale ndani ili kwenda nje kuyasoma mazingira. Kulikuwa ni shwari. Radi pekee na ngurumo ndizo zilizokuwa zinaendelea. Nikarudi ndani na kubeba mwili ule. Nikatoka nao mpaka nje, huku mapigo ya moyo yakiwa yanaenda kasi ya hatari kufikia hatua ya kuyasikia yenyewe tu. Nikafanikiwa kutoka nao nje huku nikiwa napepesuka kutokana na mwili kuchoka kwa njaa pamoja na mawazo. Nilitembea vile vile huku nikiwa nabadilisha badilisha staili ya kubeba mwili ule. Siku hii umbali ulikuwa ni mrefu tofauti kabisa na siku ile aliyonipeleka mke wa baba mwenye nyumba. Na kuna kipindi nilikuwa nataka kukata tamaa kabisa, labda ni utupe mwili pale pale, lakini nilipokuwa nafikiria kwamba kuna alama za vidole vyangu kwenye mwili ule, kwa hivyo ingeleta hatari pindi angeokotwa, basi nikapata nguvu mpya ya kufuata msitu ule zaidi. Nikawa naenda zaidi. Nilikuwa nazidi kwenda zaidi kuutupa mwili ule ndani ya msitu, japo nilikuwa naona ni mbali tofauti kabisa na siku ya kwanza nilivyopelekwa. Nilikuwa naona ni mbali. Mbona sifiki? Nikasimama mara baada ya kutembea umbali mrefu pasipokuona hata dalili ya msitu ule. Au nimeshaupita huko nyuma? Hapana, mbona ningeuona tu. Nikautua chini mwili ule, na wakati nikitafakari nini cha kufanya, Mara mbele yangu nilikutana na mwanga hafifu mweupe, licha ya eneo lile kuwa na giza kali. Niliona kama kuna mwanga mbele. Niliona kama mbele yangu kuna mwanga, na hapo ndipo nikapata nguvu ya kuunyakua mwili ule. Nikauweka begani na kuanza kuelekea kule mwanga ulipo. Nilitembea umbali mrefu pia, ambapo kadri nilivyokuwa nazidi kufuata mwangaza ule ndivyo mwanga pia ulivyokuwa unazidi kuwa mbali. Nilikuwa nazidi kufuata tu. Pamoja na vurugu zote zile, kuna kitu katika mwili wangu kilinisukuma nisikate tamaa. Niliendelea kufuata tu msitu ule, hatimaye nikaweza kuufikia. Niliweza kufika katika msitu ule. Macho yangu yalikutana na miti mingi iliyotengeneza msitu, huku katikati kukiwa na njia ambayo ilikuwa na mwanga uliobadilika kila dakika niliyokuwa nikienda. Kulikuwa na mwanga ulikuwa unabadilika katikati. Kulikuwa na mwanga katikati ya msitu ule, na mwanga ulikuwa unabadilika. Mara unakuwa mwanga mweupe, mara mwanga wa bluu. Sauti za ndege nazo hazikuacha kabisa kusabai ndani ya msitu ule. Kulikuwa na sauti za ndege pia. Huku nikisita sita, nikazamisha ndani ya msitu mguu wangu wa kulia na kisha kutaja jina la Muumba. Nikafuata na mguu wa kushoto, lakini kabla sijasonga mbele nilihisi kama nimekanyaga shaba iliyokuwa inarumbuka. Nikataka kurudi nyuma, lakini ghafla nikahisi kwamba kuna nguvu inanipeleka mbele zaidi. Nilihisi kama kuna nguvu inazidi kunipeleka mbele zaidi, na sikujua kabisa nifanye kitu gani, kwa sababu hata nilipokuwa najaribu kumtoa Siwajibu chini kutoka begani, lakini yalikuwa ni mzito, yalikuwa hawezi kutoka begani kwangu. Nilikuwa nahisi uzito kila nilipokuwa najaribu kumtoa Siwajibu katika bega langu. Nikajaribu tena kurudi nyuma, lakini hali ikawa ni vile vile kama awali. Ilikuwa ni vile vile kama awali, lakini nilipojaribu kwenda mbele nikajiona mwepesi kusonga. Yaani nyuma nilikuwa siwezi kurudi, lakini mbele kulikuwa ni rahisi kwenda. Nikawa nikielekea kusonga mbele huko nikiwa nazidi kuushangaa msitu ule uliokuwa na rangi za kupendeza. Wakati nikizidi kusonga mbele, mara kuna kitu kilinipita ghafla. Nikasimama kwa tahadhari huku mzigo wangu ukiwa begani. Kuna kitu kilipita tu ghafla mbele yangu. Nikasimama na kuanza kushangaa. Nilisimama na kuanza kushangaa ni kitu gani kilinipita ghafla mbele yangu. Wakati nilikuwa naendelea kustaajabu hali ile, ndipo nikakiona kiumbe cheupe kilichokuwa kikitembea hewani. Staili yake ya kutembea ilikuwa ni mithili ya samaki atembeavyo majini, isipokuwa huyu hakuwa akionekana miguu yake. Nikaona kiumbe kile kilikuwa ni kiumbe cheupe mithili ya karatasi. Kiumbe kile kilikuwa kinazunguka na kwenda mbele kisha kurejea nyuma nilipokuwa nimesimama. Nilikiona kiumbe kile. Mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kasi mno. Nilitamani sana iwe ndoto, kwa sababu kiumbe kama kile katika maisha ya uhalisia sidhani kama kilikuwepo duniani. Na ghafla kiumbe kile kikasimama mbele yangu kwa umbo lake lile lile. Kilisimama mbele yangu. Kiliweza kusimama mbele yangu, lakini kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo pia kiumbe kile kilivyokuwa kinabadilika. Kiliendelea kubadilika kulifuata umbo la binadamu, hatimaye kikawa binadamu kamili. Macho yangu yaliganda kama sanamu nikikodolea macho kiumbe kile. Nilikuwa sijui kabisa la kufanya. Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa tu kwa sababu nilikuwa siamini kabisa mtu niliyekuwa namuona mbele yangu. Nilikuwa ni Siwajibu. Nilikuwa siamini kabisa kama ni yeye. Nilikuwa siamini kabisa kumuona Siwajibu ndo yule kiumbe aliyegeuka. Nilishangaa sana kwa sababu Siwajibu nilikuwa nimembeba begani. Iweje tena nimuone mbele yangu? Nilikuwa nashangaa. Nikautupa ule mwili niliokuwa nimeubeba wa Siwajibu kwa nguvu chini, huko nikiwa naachia yowe la uoga. Nilipiga yowe. Yowe lile likasikika likijirudia rudia mara baada ya kupokelewa na kundi la watu wengi. Nikanyamaza kusikiliza watu wale waliopokea sauti yangu ile, huko nikiwa naangaza huko na kule. Sikuona kabisa mtu yoyote mahali pale zaidi ya kiumbe kile tu kilichokuwa kinabadilika na kuwa Siwajibu. Nilikuwa naona kiumbe kile kinabadilika tu na kuwa mwili wa Siwajibu. Mara ule mwili wa Siwajibu niliudondosha pale chini, nikaanza kuona unatikisika. Nikayatoa macho kwa mshangao. Nikawa nashangaa tu. Hivi naota au? Hivi naota? Nikajiuliza swali ambalo sikupata kabisa majibu yake. Kilichofuata pale kilikuwa ni kutimua mbio tu. Nilianza kukimbia. Ndio, nilianza kukimbia.
Ilikuwa ni kutimua mbio tu, kwa sababu sikuona kabisa njia nyingine ya kuokoa maisha yangu zaidi ya hiyo. Nilikimbia mpaka nikahisi miguu inagusa kisogoni, na kuna muda nilikuwa nikijikwaa na hata kujichoma na miba pia, lakini sikujali. Nilikuwa nakimbia tu. Nilikuwa nakimbia tu. Nilichokuwa naangalia kwa muda ule ilikuwa ni kuokoa maisha yangu peke yake. Ghafla nikafika sehemu ikawa ndo mwisho wa mbio zangu, kwa sababu sikuweza kabisa kuona mbele wala nyuma nilipokuwa nimetoka. Sikuweza. Nilifika sehemu ambapo niliona kama ndo mwisho, kwa sababu hakukuwa na mbele wala nyuma. Mapigo ya moyo yakazidi kunienda kwa kasi, huku nikihema kwa nguvu kufikia hatua ya kifua kubana. Nikainama kwa kushika magoti nikihema. Ilikuwa ni mihemo kama mtu aliyeshikwa na pumu, ndio nilikuwa nikiitoa muda ule. Nilikuwa na hema sana. Mara nikasikia nyayo za mtu zikisonga kuja kwa mbele yangu. Nikatulia nikijaribu kuzibana pumzi zile. Zile nyayo zikazidi kuja mpaka ikafika kipindi zikatulia. Nilikuwa nasikia kama nyayo za mtu zinanifuata na kisha zikatulia. Nikaanza kuangaza macho yangu huko na kule, huku masikio yangu yakiwa makini sana kutambua chochote, lakini hakukusikika chochote tena. Ilikuwa ni kimya tu. Mara kidogo kidogo miale ya mwanga ikaashiria kukucha, ikawa inajitokeza katika eneo lile. Nikajinyanyua taratibu na mimi nikiendana na kasi ya mwanga ule. Hatimaye mwangaza ule ukaleta nuru na kimasiara tu asubuhi ikaweza kuwadia. Nikayatoa macho yangu kwa mshangao mara baada ya kuona kwamba niko mahali tofauti kabisa na nilipokuwa awali. Nilikuwa mahali tofauti kabisa na pale ambapo nilikuwepo. Kipindi naendelea kuangaza taratibu eneo lile kuweza kujua ni wapi, ndipo nilikutana na koti mbele yangu likiwa limetundikwa kwenye mti. Nilipovuta kumbukumbu ya koti lile, ndipo nikakumbuka kwamba nimeshawahi kumuona baba mwenye nyumba akiwa amevaa koti lile. Ilikuwa ni siku ile aliyokuwa ananiandikishia mkataba wangu wa upangaji. Nikakumbuka vile. Nilikumbuka kwamba nimeshawahi kumuona baba mwenye nyumba amevaa koti lile. Nikalitumbulia macho huku hofu iliyokuwa inaanza kuondoka sasa ilikuwa inarudi upya. Nikageuka nyuma kuangalia kama nitaweza kumuona yule kiumbe au mwili wasiwajibu, lakini palikuwa ni patupu. Hakuna kabisa chochote nilichoweza kukiona. Hakuna chochote nilichoweza kukiona. Na hapo ndipo wazo la kutoka nduki huku nikipiga kelele ndilo likafuata kuelekea kwenye njia iliyopo pembeni ya lile koti. Niliendelea kupiga zile kelele huku nikiwa nakimbia, na mara nyingine pia nilikuwa naanguka, lakini nikawa nainuka na kuendelea na mbio. Baada ya umbali mrefu ndipo nikatokea barabarani kwenye barabara ya lami. Sikujua kabisa barabara ile ilikuwa inaelekea wapi au kutokea wapi, kwa sababu hata picha ya eneo lile pia sikuwa nayo kabisa kichwani kwamba ni wapi. Nilikuwa sijui kabisa pale palikuwa ni wapi. Nikachagua upande mmoja wa barabara ile na kisha kuanza kukimbia nikipiga kelele za kuomba msaada. Nilikimbia huko nikiwa nageuka nyuma mara kwa mara. Nilikuwa nageuka nyuma ili kuweza kuona kama kuna chochote kinakuja nyuma au kama kuna gari inakuja niweze kuomba msaada. Niliendelea kuifuata barabara ile iliyokuwa na lami ambayo sikubahatika kabisa kukutana na mtu wala gari katika njia ile. Sikuwa najua kabisa napoelekea barabara ile, lakini nikaona ni bora tu kufuatisha kuliko kubaki karibu na msitu ule. Nikawa naifuata tu. Nilikimbia sana na hata sikumbuki kabisa viatu vyangu vya wazi nilivyokuwa nimevaa awali niliviacha wapi, na hata simu yangu nilikuwa sikumbuki kabisa kama niliibeba au niliacha geto. Lakini kwa muda ule nilichokuwa nakumbuka ni kwamba sikuwa na viatu wala simu. Niliendeleza mbio zangu mpaka nilipoona barabara kubwa ya vumbi na katiza mbele ya barabara ile ya lami iliyokuwa imeisha kwa kuungana na barabara ile. Nikasimama huko nikiwa na hema. Sikuelewa kabisa ile barabara ilikuwa ikitokea wapi na kuelekea wapi. Na hata nilipokuwa natazama pia labda nitamuona au kumuuliza, hakukuwa kabisa na nafasi hiyo. Hakuna mtu niliyeweza kumuona. Hakukuwa na mtu kabisa wa kuweza kumuuliza pale. Nikaamua kuchagua upande wangu wa kulia wa barabara ile. Niliacha kukimbia, lakini nikawa natembea kwa kukazana huku nikigeuka nyuma mara kwa mara. Mara nikiwa natembea kutokea nyuma yangu nikasikia mungurumo wa gari. Nikageuka kuitazama. Nilikutana na Range Rover iliyokuwa imejaa abiria huku ikiwa imezungukwa na vumbi ikija upande wangu. Nilipoitazama kwa makini ile gari, ndipo kumbukumbu ya siku ile ya kwanza kabisa kufika pale mjini ikanijia. Nilikumbuka niliipanda gari ile siku ya kwanza. Nikaipungia mkono lakini ikanipita. Nikaitazama huko nikiwa namtukana dereva kimoyomoyo. Lakini namtukana bure tu dereva wa watu. Ningepanda wapi na ilivyojaza vile? Nikajisemea tu mara baada ya gari ile kunipita. Nilipata matumaini mapya mara baada ya kuiona ile gari, na ndipo akili ya kuifuatilia kwa kukimbia mdogo mdogo ikanijia. Nikaanza kuifukuzia gari ile. Japo ilikuwa imenipotea kabisa kwenye macho yangu, lakini sikuacha kufuata kwa nyuma gari ile kwa kufuatisha barabara ile. Nilizidi kukimbia hadi miguu ikawa inauma, lakini sikukata tamaa. Nilikuwa na chanja mbuga tu. Hatimaye nikaanza kupishana na watu pamoja na nyumba pembeni ya barabara ile. Nikapata matumaini mapya, nikaacha kukimbia, nikaanza kutembea kawaida. Na kadri nilivyokuwa nazidi kwenda, ndipo nikawa nazidi kukutana na maduka. Hatimaye nikafika kwenye mji uliochangamka huku kukiwa na barabara ya lami. Watu sasa walikuwa ni wengi sana barabarani. Nilifika kwenye mji uliokuwa umechangamka kidogo. Nilipoangalia vizuri eneo lile ili kulitambua, ndipo nilipokutana na kibao cha halmashauri ya Liwale. Nilikutana na kibao. Ina maana nimeshafika Liwale mjini? Swali hilo halikuwa linahitaji kabisa mtaalamu wa kuweza kulijibu, kwa sababu hilo ndio lilikuwa ni jibu kwamba nimeshafika Liwale. Hata nilipokuwa nimeangalia pia mazingira ya pale, niliyakumbuka vizuri, na picha ya Siwajibu ikanielekeza, na picha ya Siwajibu akinielekeza stendi ya magari ya Mkwera pia ikaweza kunijia. Mawazo yangu yakarudisha hisia zangu upya kwa Siwajibu ambaye kwa hali ya kushangaza alikuwa amefia ndani ya chumba changu kimaajabu. Nilianza kuwaza. Nilianza kumkumbuka Siwajibu, lakini nilipotazama upande wa stendi ya magari ya Mkwela, niliona abiria wenye magodoro pamoja na madumu ya maji wakiwa wameshapanda ndani ya gari tayari kwa kuondoka. Nikapiga hatua kukimbia kuelekea mahali ambapo gari lipo. Nikalifikia, japo sikuwa na pesa ya kutosha mfukoni, lakini bado nikawa na kazania kupanda gari ile. Nilikuwa nahitaji kupanda katika gari ile. Oya brother, uone gari imejaa hapa, hebu subiri jingine bwana. Nilishtuliwa na sauti ya mhudumu wa gari ile aliyekuwa amenikazia nisiingie kwenye gari ile. Brother, na matatizo. Na matatizo, naomba niende. Hata kama na matatizo utapanda wapi sasa? Ndio hayo matatizo yako utayapanda? Acha zako wewe. Mhudumu yule alizungumza kwa dharau huku akiwa anaruhusu gari ile liweze kuondoka. Gari likaweza kuondoka na mimi kubaki pale nikiwa na simanzi. Gari liweza kuondoka. Nikasogea pembeni ambapo kulikuwa na gogo, nikakaa kwenye gogo. Mawazo yangu yote yalikuwa ni kwa mwanadada Siwajibu tu. Huruma iliutanda moyo wangu. Nilikuwa namuonea huruma sana Siwajibu. Hakustahili kabisa kifo cha vile. Nikajitukia tu najisemea. Na wakati nipo kwenye mawazo yale, mara nikashtuliwa na mlio mkali sana wa honi. Na hata niliponyanyua uso wangu kutazama ile honi ilikuwa inaashiria nini, ndipo nilipomuona mtu kwenye Land Cruiser akiwa ananinyoshia mkono. Sikujiaminisha moja kwa moja kwamba mkono ule alininyoshia mimi, kwa hivyo nikageuza shingo pembeni. Sikuona mtu mwingine zaidi yangu. Nilipoangalia tena upande wa gari, mtu yule akaninyoshia tena mkono kuashiria kwamba alikuwa ananinyoshia mimi. Nilishtuka sana kwa mauzauza niliyoanza kupitia kule nyuma, woga kidogo ukaniingia, lakini nikasimama kiume na kusogelea gari ile ambapo mpaka muda ule sikujua kabisa mmiliki wa gari ile alikuwa ni nani. Sikujua kabisa ni nani alikuwa ananyoshia mkono. Nikalifikia gari ile. Vipi kaka? Mtu yule ambaye ndiye alikuwa ni dereva wa lile gari akazungumza huku akiachia tabasamu. Sikuwa nikitabasamu, bali nilikuwa na sura ya mshangao tu nikitafakari sura ya mtu ule niliiona wapi. Nilikuwa na tafakari tu. Safi. Nikajibu tu kwa mkato. Mbona uko huko vipi? Nikalishangaa swali lile. Ilikuwa inaonyesha ni mtu ambaye ananifahamu vizuri. Samahani, unaweza ukanikumbusha wewe ni nani? Nikamuuliza huko nikiwa nasikilizia jibu lake kwa makini. Mtu yule akatabasamu huku akiwa anajinyosha kuweza kufungua loki ya mlango kwa upande wangu. Pita ndani basi tuzungumze vizuri, akaniambia vile huku akiwa anajiweka sawa sawa. Alisema kwamba nipite ndani tuweze kuzungumza. Nikaingia ndani huku bado nikiwa na mtafakari mtu ule. Haukumbuki siku ile unaripoti kazini, mimi ndiye niliyekupeleka shuleni? Japo ndipo nikaanza kukumbuka vizuri. Okay, nimeshakumbuka tayari. Nilizungumza huku nikiwa natabasamu na kupeana mkono.
Daiseza tangu siku ile bwana. Salama tu bwana. Vipi, mbona umetapakaa matope alafu ni pekupeku? Akaniuliza swali ambalo nilitegemea kuulizwa na yeyote aliyekuwa ananifahamu. Ni kweli sikuwa katika hali ya kawaida. Sikuwa katika hali ya kawaida kabisa, na kupitia umande wa msitu ule pamoja na udongo wa ardhi ya msitu ule, hivyo matope yakafanikiwa kujitengeneza kwenye nguo zangu na hata miguuni pia. Si unajua kwenye harakati za kukimbia uzito ni mazoezi tu brother, mazoezi pekupeku. We kiboko, akazungumza huku akiwa anacheka sambamba na kuingiza gia kwenye gari ile. Safari ya kuelekea kijijini Mkwera ikaanza. Baada ya mwendo mrefu hatimaye tukafanikiwa kufika. Mimi nikashuka magengeni na kuelekea nyumbani kwangu huku nikimwacha dereva akiendelea na safari yake. Njiani nilikuwa nikishangiliwa na watu, lakini sikujali. Baada ya hatua za hapa na pale nikafanikiwa kufika nyumbani kwangu. Mara baada ya kufika nyumbani, nje nilikutana na yule binti aliyenikabidhi simu siku ile akidai kwamba aliachiwa na mama mwenye nyumba. Alikuwa anafua nguo pale nje huku kwa mbali akijiliwaza kwa kuimba. Akaacha kufua mara baada ya kuniona. Mara baada ya kuniona aliacha kufua binti ule. Vipi kaka? Akanihoji kwa mshangao huku akiwa ananitazama. Hamna, ni mazoezi tu. Nikazipiga hatua kuelekea kwenye chumba changu, lakini mara nikasita. Nikasita na kisha kumrudia yule dada. Vipi bi mkubwa yuko huko ndani? Nikahoji huko nikiwa namtazama. Na hayupo. Nina mwezi sasa sijamuona. Akanijibu huku akiwa amesimama na nguo aliyokuwa akiikamua. Jibu hilo likanishangaza sana. Nikamkazia macho huku nikiwa namuuliza, si jana tu umenipatia simu ukisema kwamba yeye ndio amekuachia? Jana? Binti yule akaonyesha mshangao huku akijaribu kufikiria. Hapana. Hapana. Haikuwa jana kaka. Haikuwa jana. Ni siku ile ile mama alivyoondoka ndo nilikupa. Na sikufanikiwa kabisa kukuona tena tangu siku ile hadi leo. Nikashangaa sana huku nikiwa na tafakari kauli ile. Nilikuwa nashangaa. Hivi siku hizi umeshaanza kuwa unanitania dada? Nikamhoji nikiwa namkazia macho. Hapana, mbona hakuna chochote ambacho nimekutania? Wewe si jana tu asubuhi umenipatia simu, halafu unaniambia kwamba ni mwezi mmoja umepita. Haya, mzee naye yuko wapi? Hapana. Je, nilimuona tu leo asubuhi alikuwa anatokea katika chumba chako. Ati nini? Katika chumba changu? Nikahoji kwa mshtuko huko nikiangalia mlango wa chumba changu uliokuwa pasipo kufungwa. Ulikuwa ni wazi tu mlango. Mlango ni kweli ulikuwa wazi au kufungwa. Hofu ikatanda katika moyo wangu na mapigo ya moyo yakaanza kwenda mbio sana, huku picha ya ile koti la babu likaanza kunijia kichwani. Sikuwa nataka kabisa hata kuendelea kumsikiliza binti ule. Nikazipiga hatua kuelekea katika mlango wangu ulipo, huku nikiwa na tahadhari kubwa sana. Nilienda huku nikiwa nageuka nyuma kumtazama binti ule ambaye alikuwa tu amesimama na nishangaa. Alikuwa ananitazama binti ule. Nilianza kwenda pale mlangoni kwangu ambapo ulikuwepo. Nikaufikia mlango, nikaushika. Nilipotaka kusukuma nilihisi kelele kutoka ndani, na kabla sijakaa vizuri panya akachomoka kutoka mle ndani na akanipita. Na kwa kuwa nilikuwa kwenye hofu kubwa, kwa hivyo kupitwa na ule panya kukanishtua sana. Nikajikuta nikitaka hata kudondoka nilipokuwa najaribu kumkwepa. Nilishtuka sana mara baada ya panya yule kunipita akitoka nje. Mapigo ya moyo yakawa yakidunda. Nilipomtazama yule binti alikuwa ananicheka tu. Alikuwa anacheka binti yule. Alikuwa anacheka tu yule binti. Nikapotezea na kuzama ndani. Kila kitu kilikuwa ni kama nilivyokuwa nimekiacha. Hata lile gauni pamoja na nguo za ndani za siwajibu pia bado zilikuwepo. Kila kitu kilikuwa vile vile. Kila kitu kilikuwa vile vile mle ndani ya chumba changu. Sikutaka kabisa kukaa mle ndani kwa sababu hofu ilikuwa na mimi. Nikajiandaa na kisha haikuchukua muda nikaondoka mara baada ya kukamilisha kujiandaa kule. Nilikuwa nahitaji kuondoka, nikafunga mlango na kisha kuondoka nikimwacha binti yule akiendelea kufua nguo pale nje. Safari yangu ilikuwa ni moja kwa moja mpaka shuleni. Mara baada ya hatua za hapa na pale nikawasili. Nilikuta wanafunzi ndio wapo paradi wakijiandaa kuruhusiwa. Nikaingia ofisini moja kwa moja. Huko nikakutana na walimu watatu ikiwemo walimu wa kike wawili pamoja na wa kiume mmoja. Mwana mpotevu, naona ulikuwa unakula bata tu eh.
Madam Mike akachombeza mara baada ya yeye kuwa wa kwanza kuniona. Kauli hiyo ikanishtua sana, na hapo ndipo nikaikumbuka ile kauli ya yule binti nyumbani kwamba ulikuwa umepita mwezi mzima. Nikabaki nimesimama nikiwa nimeduaa tu. Nilikuwa nimebaki nimeduaa pale ofisini. Karibu bwana mwalimu. Mwalimu yule wa kiume akazungumza kunikaribisha huku akiwa na tabasamu. Nikapita na kisha kuketi mahali pangu. Mwalimu za masiku, maana kimya kimya tu, sijui ulikuwa chimbo lipi hilo. Hata hukututonya mwalimu, vibaya hivyo. Mwalimu mmoja wa kike ambaye alikuwa na muda mrefu akanitupia swali lile. Lilikuwa ni swali lililokuwa limeniacha pasipo na majibu yoyote. Mwalimu Mazibo yuko wapi? Baada ya kujibu kauli zao walizokuwa wakiniuliza, nikauliza swali hilo. Nadhani atakuwa nje huko. Sikusubiri tena maongezi mengine, nikajinyanyua na kisha kutoka haraka kuelekea nje. Safari yangu ilikuwa ni kumtafuta Mwalimu Mazebo. Huyu alikuwa ni yule mwalimu aliyekuwa amenisaidia mimi kupanga pale kwa mzee. Mara baada ya kumuulizia pale nje kwa yule mwalimu nilikuwa nimemkuta Paradi, ndio akanielekeza kwamba yuko library. Nikaanza kutembea hatua za haraka haraka kuelekea kwenye chumba kimoja cha darasa kilichokuwa kimebadilishwa na kuwa library ndogo. Nikaingia, nikaanza kuangaza macho mle ndani. Nikafanikiwa kumuona akiwa amekaa kwenye mmoja kati ya siti ya library mule akiwa anajisomea. Nikamuona mwalimu. Niliweza kumuona mwalimu kule katika chumba cha library. Nikamfuata, nikamfikia. Vipi mwalimu? Akanihoji mara baada ya kuniona siko sawa sawa. Mwalimu, hali si nzuri kabisa. Nikazungumza kimkato. Mwalimu Mazebo akaniangalia kwa makini kabla ya kufunga kitabu alichokuwa anakisoma. Akanitazama na kisha kunihoji. Hali si nzuri? Wana tatizo gani mwalimu? Mwalimu, na mitihani mikubwa sana. Na mitihani mikubwa sana mwalimu. Yaani nyumba niliyopanga sio nyumba. Sio nyumba. Kivipi? Au umeshaharibu masharti tayari? Mwalimu yule akanihoji huku akiwa ananitazama kwa makini. Nimevunja masharti ndio, lakini sikutegemea hili ambalo limenitokea. Kwani ni siku ngapi hapa hujaniona? Nikazungumza sambamba na kumtupia swali. Kabla ya kujibu swali lile, mwalimu akafikiria kidogo na kisha akazungumza. Nadhani ni kama mwezi hivi, maana mara ya mwisho ni ile siku ambayo ulioniaga kwamba naenda kumpokea mgeni. Nikaguna kidogo. Nini kimetokea? Nashangaa mnavyosema kwamba ni mwezi, wakati jana tu ndio yule mgeni alikuja na nilikuacha pale nje. Nilizungumza huku nikiwa naonyesha kule nje kwa kidole. Mwalimu akatikisa tu kichwa kikataa huku akiwa na tabasamu. Alikuwa na tabasamu tu mwalimu. Mwalimu, utakuwa umepoteza kumbukumbu kabisa. Ni mwezi sasa hivi. Twende nikakuonyesha andalio la kazi kwa ushahidi. Mwalimu Mazebo alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale alipokuwa amekaa kuelekea nje, nami nikamfuata. Safari yetu ilikomea ofisini alipokuwa amenionyesha andalio la somo ambalo lilionyesha kwamba ni mwezi mmoja umepita. Na hata nilipoangalia pia andalio langu niliweza kuthibitisha kwamba ni kweli mwezi mmoja ulikuwa umepita, kwa sababu ile ilikuwa ni mwezi wa 4 na hii ni mwezi wa 5. Niliweza kuthibitisha vile kwamba ni kweli mwezi ulikuwa umepita. Nikabaki tu nimedua. Hebu tuzungumze nje kwanza. Mwalimu Mazebo akazungumza kwa sauti ya upole huku akiwa ananishika mkono na kuelekea nje. Tulivyotoka nje tulikuta wanafunzi tayari wameshatawanyika. Tukasogea chini ya mti mkubwa pembeni na madarasa na kusimama pale. Hebu naomba nieleze mwalimu kwanza vizuri, maana muda mwingine sisi walimu pia ni washauri, na ndio maana Waswahili wanasema kwamba kila mwalimu ni mshauri, lakini si kila mshauri ni mwalimu. Hebu nieleze, labda naweza kukushauri kitu. Mwalimu alizungumza huku akiwa ananitazama kwa makini. Mikono yake alikuwa ameikunja kifuani kwake. Alikuwa ananitazama tu. Sikuwa na namna nyingine, niliamua kumweleza tangu ahadi ya kukutana na binti yule kuhusu paka na hadi alipofariki na kumtupa msituni na kisha kurudi na kuniambia nilikaa mwezi mzima. Yote nilisema. Ndivyo ndivyo ilivyokuwa mwalimu. Nikahitimisha kuhadithia mkasa ule. Mwalimu Mazebo akatikisa kichwa kabla hajaanza kuzungumza. Pole sana kijana. Pole sana. Sasa hayo ndio mauzauza. Kama ushawahi kusikia mauzauza basi ndio hayo. Na ndio maana siku ile sikutaka kabisa ukubali masharti, kwa sababu nawajua vijana udhaifu wenu. Najua. Lakini sasa mwalimu, sio wakati wa kulaumiana. Kilichotokea kimeshatokea. Na ndio maana Mungu kaumba mitihani Ili uingie tu kwenye mtihani kusudi andiko litimie. Nilizungumza kwa huruma nikionyesha kuhitaji msaada. Sasa sikia, Mazebo akaanza kuzungumza. Hapa umeingia pabaya. Huu mji ni hatari sana kuliko unavyofikiria. Sasa mimi na msaada mmoja tu. Msaada upi huo mwalimu? Ngoja kwanza. Huo msitu ulioonyeshwa nyuma ya nyumba yenu kwa mara ya kwanza ulisema unaitwaje? Akanitupia swali. Unaitwa msitu wa Gwizulu. Mazebo akayatoa macho yake mara baada ya jibu hilo. Nikamwangalia kwa makini mara baada ya kuigundua hali ile aliyokuwa nayo. Nilikuwa na staajabu pia naye mara baada ya kumtajia jina la msitu. Akaanza kustaajabu mara baada ya kumtajia jina la msitu ule. Huo msitu si msitu wa mchezo. Na upo hapa, uko Mtwara. Hasa nashangaa unaposema kwamba msitu huo uko nyuma ya nyumba yenu. Ati? Ndio hivyo. Kwa hivyo wewe leo umetokea Mtwara bila hata wewe mwenyewe kujijua. Nilisisimka sana mwili wangu mara baada ya maneno kama yale ya mwalimu Mazebo. Nilisisimka sana katika mwili wangu. Nilikuwa nashangaa sana. Pale nilikuwa Lindi, alafu msitu naambiwa kwamba uko Mtwara. Niliweza kushtuka sana. Nilishtuka sana. Sasa tunafanyaje hapo? Nikamuuliza. Nitakupeleka kwa mganga. Nikamwangalia kujihakikisha kwamba lile neno lilikuwa limetoka katika mdomo wake, kwa sababu sikuwa najua kabisa kwamba wasomi huwa wanaenda kwa mganga. Nilikuwa siamini vile. Nilikuwa siamini kabisa kwamba wasomi nao wanajua kuhusu waganga. Nitakupeleka kwa fundi mmoja aliyemtibu mke wangu alivyotupiwa jini. Kuna uhakika lakini ataweza kunisaidia 100%. Usijali. Lakini mwalimu, mambo ya waganga na mimi ni different kabisa. Sasa unafikiri itakuwaje? Tuseme uende kwa Mungu sawa, lakini imani hiyo unayo? Mungu anahitaji maandalizi na imani ya kutosha. Weifanya weekend na kupeleke. Alizungumza vile mwalimu. Yani hadi weekend tena mwalimu? Nikauliza kwa mshangao huku nikijiona kwamba hata hiyo kesho sitofika nikiwa hai. Iweje iwe hadi weekend? Na ndio kwanza ilikuwa ni Jumatano. Sasa unafikiri tutaondokaje katikati ya wiki? Na hizi kazi zetu zenyewe wakaguzi nje nje. Na ulivyopata bahati ya mwezi mmoja kupotea na au ulivyopata bahati ya mwezi mmoja kupotea na usiulizwe ukajua kwamba na safari itakuwa hivyo hivyo. Hebu tuvute subira bwana. Nilikubaliana na swala hilo. Wakati tukijiandaa kuondoka pale ambapo tulikuwa tumesimama, mara wingu zito likafunga angani. Hatukuwa na namna. Kila mmoja aliweza kuondoka kurejea kwake. Niliondoka nikiongozana na Madam Mike ambaye alikuwa anajitahidi sana kunipa story, lakini sikuwa nazifurahia kabisa. Mawazo yangu yote yalikuwa nitalalaje usiku kwenye nyumba ile. Nilianza kumshirikisha madam yule ikiwezekana nikalale kwake, lakini nilivyofikiria kwamba yeye anaishi na madam mwingine, nikaishiwa pozi kabisa. Bado wingu zito lililokuwa limeleta giza liliendelea kufunga angani na muda wote mvua ingeanza kunyesha. Tuliendelea na safari mpaka tulipoachana mahali fulani, kila mmoja kaendelea na kwake. Nilikuwa mpweke, nilikuwa nimejawa na mawazo lukuki, nikiwa natembea kichwani wazo likanijia, na bila kupoteza muda nikakubaliana na wazo hilo. Kuna wazo nilipata. Kuna wazo niliweza kupata. Nikaanza kutembea huko nikiwa na furaha mpya. Hatimaye nikafika nyumbani, na kabla sijaufikia mlango wa chumba kile, mvua kubwa ikiambatana na radi ikaanza kunyesha eneo lile. Kulianza kunyesha mvua. Niliangaza macho yangu kwenye ile nyumba kubwa, nikakuta mlango ukiwa wazi. Nikaelekea kwenye ule mlango huku mvua ikinyesha tena matone makubwa makubwa kabisa. Nikaweza kuufikia mlango ule. Niliweza kuufikia mlango. Hodi, hodi. Sister, sister, sister. Nilibisha hodi katika mlango ule huku nikimuita ule dada niliyekuwa nimepishana naye pale, lakini kimya na kuitika ule dada. Mvua nayo ilikuwa inazidi huku kelele na ngurumo za radi zikizidi kuendelea mahali pale. Nilitamani sana kuingia mle ndani ambapo mlango ulikuwa ni wazi kabisa, lakini nikasita. Nilisita kuingia. Nikawa nikifanya hivyo kama mara tatu hivi, lakini kila nilivyokuwa najaribu kutaka kuingia, roho ilikuwa inasita sana. Nikatoka na kuelekea kwenye mlango wa chumba changu, nikaufungua na kisha kuzama ndani nikiwa nimeloa chapa chapa. Nikaziondoa nguo zile mwilini mwangu na kisha kuzitupa chini. Nikiwa mtupu kabisa, nikapiga hatua kusogelea pale ambapo nilikuwa naweka taa. Ndani kulikuwa ni giza, ni radi tu ndio zilikuwa zinamulika mpaka ndani na kisha kukata. Kulikuwa ni giza sana mle ndani. Kulikuwa ni giza sana.
Nikapapasa taa lakini sikuweza kuiona. Lakini kipindi na papasa eneo lile, nilishika kitu kilichokuwa kimelia kama kiberiti, na sikuwa nakumbuka kabisa kama mle ndani nilikuwa nimeshawahi kutumia kiberiti, lakini niliweza kuhisi kama kuna kiberiti. Nilikuwa sijui kabisa kama nimeshawahi kutumia kiberiti mle ndani. Nikakikamata, nikatoa njiti na kisha kuisugua kwenye baruti, na kiberiti kile kiliweza kuwaka. Kiliwaka kiberiti. Niliyatoa macho yangu pima huku nikijirudisha nyuma ya mlango kwa hofu mara baada ya kukutana na binti kitandani akiwa amelala, ambaye kwa haraka haraka picha isiwajibu ikanijia akilini. Niliweza kuona mtu. Niliweza kuona mtu akiwa amelala, picha isiwajibu ikaanza kunijia. Njiti ile ikazima. Nilipojaribu kutoa tena njiti nyingine na kuwasha ili nihakikishe kile ambacho nilikuwa nimekiona, lakini njiti iligoma kabisa kuwaka. Iligoma. Niliweza kugoma kabisa kuwaka njiti ile. Nikageuza haraka haraka kukimbilia mlangoni ili nitoke nje, lakini cha ajabu sikuweza kabisa kuona mlango hata kugusa pale ulipokuwa kila siku. Sikuweza kuuona mlango. Mlango pia sikuweza kuona wakati najaribu kukimbia kuelekea nje. Mlango ulikuwa haupo. Nikajaribu kupapasa lakini wapi, ilikuwa ni ukuta mtupu. Ikabidi tu nijiegemeze pale ukutani nikisubiri hatima kile ambacho kitatokea. Nikaigama tu ukutani. Haya, walinipeleka Mtwara kwa siku moja ndani ya mwezi. Sasa sijui sasa hivi wanataka kunifanyaje. Nilijiwazia huku nikihema kwa kasi sana na mapigo ya moyo yakinidunda mbio kweli kweli. Nilikuwa nawaza tu mwenyewe mle ndani. Mara nikasikia sauti ya mlango ukifunguliwa. Nikaangaza macho yangu kule sauti ilipotokea. Mara sauti ya vinanda huku mdada akilia ikaanza kusikika. Nilianza kusikia sauti ile. Nilianza kusikia sauti ya vinanda huku dada akiwa analia. Mapigo ya moyo wangu yaliongeza kasi kweli kweli. Mara sura yenye rangi nyeupe huku ikiwa na midomo mekundu ikawa ikija usawa wa sura yangu. Ilikuwa inakuja na kupotea. Ilikuwa inakuja na kupotea mle ndani. Kumbuka kwamba mle ndani ni giza. Sura iliyokuwa na midomo mekundu ilikuwa inakuja na kupotea usawa wa uso wangu. Nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa naogopa sana. Babu, naomba nisamehe. Naomba nisamehe mimi babu. Nisamehe, sitorudia tena mimi. Nilijikuta nikianza kuzungumza kwa kutetemeka huku mwili wote ukitiririkwa na jasho. Nilikuwa natoka jasho tu. Nilikuwa natoka jasho sana na hofu ilikuwa ni kubwa mno. Mara sauti ya yule dada aliyekuwa naimba ikaanza kupotea pole pole, hatimaye kupotea kabisa. Na hata ile mvua iliyokuwa inanyesha pia nayo ikaacha. Wingu likafunguka na mwanga kidogo kidogo ukaanza kurudi, na hatimaye mwangaza wa jua la jioni ukaanza kuchomoza. Hali ilianza kurudi kama kawaida, ndipo niliweza kuona mle ndani na hata kujionea mwenyewe niliyekuwa uchi wa mnyama. Nikavuta pumzi kwa nguvu na sikutaka kabisa kusubiri. Nisubiri ili yatokee mengine. Nikalielekea begi langu la nguo na kisha kuvaa nguo, lakini pia nilikuwa nachukua begi dogo na kuzipanga nguo kadhaa za kuvaa. Nikazisweka kwenye begi. Nilitafuta simu yangu lakini wapi, sikuweza kabisa kuiona. Simu nayo sikuweza kabisa kuiona mle ndani. Simu kitu gani bwana? Nikajisemea huko nikiwa najisachi salio ndani ya pochi yangu. Nilipoona linatosha, nikaelekea nje, nikaufunga mlango kwa funguo na kisha nikazianza hatua za kutafuta malazi. Nilikuwa natafuta ni wapi ambapo nitaweza kulala. Nilitembea mwendo wa haraka haraka mpaka nilipofika magengeni. Nikatafuta loji na kisha kuingia. Nikalipa gharama za kulala na kisha nikakabidhiwa chumba. Chumba kilikuwa ni safi na kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka nikajilaza. Usingizi ukiwa unakaribia kunikamata, mara nikasikia hodi. Nilisikia hodi dakika chache tu mara baada ya usingizi kuanza kunikamata. Nilisikia hodi. Nani? Nani? Nikapaza sauti huko moyoni nikiwa najisemea, isije kuwa nimefuatwa huko huko. Mimi mhudumu, uliniagiza chakula. Sauti ya kike ikapaza. Oh. Nikazungumza huko nikiwa nainuka mara baada ya kukumbuka kwamba ni kweli niliweza kuagiza chakula. Niliweza kukumbuka kwamba wakati naingia mle ndani niliweza kuagiza chakula. Nikafungua mlango, ndipo nikakutana na binti mwenye tabasamu pana akiwa na sahani ya samaki na ugali. Nikavipokea. Niliweza kupokea chakula kile. Asante, nikazungumza nikimtazama usoni, naye akanitazama huku akiwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu la mtafutano. Alitabasamu yule binti.
Vipi, hauhitaji tena huduma nyingine? Yakaoje mara baada ya kunikabidhi chakula kile. Yo, huduma kama ipi hiyo? Si kama unavyoona hapa. Binti yule akazungumza huku akiwa ananifunulia paja lake sambamba na kurembua macho yake. Hapana, leo acha ipite tu, maana nimechoka sana leo. Nikamjibu huku nikiwa na tabasamu mara baada ya kuelewa alichokuwa anahitaji. Lakini hata massage pia naweza kukufanyia. Nikatabasamu huku nikiwa namruhusu aingie. Akafurahi na kuzama ndani. Nilitwanga chakula kile peke yangu huku nikimwacha binti yule akiwa kitandani amejilaza. Alikuwa amejifunga taulo peke yake mara baada ya kusaula nguo zake zote. Alikuwa amejilaza kitandani. Pamoja na binti yule kuniwekea mitego ya kila aina, lakini jogoo wangu hata kustuka kabisa. Hata nilipomaliza kula naye kuanza kunifanyia masaji kwa wote kwa watupu kabisa, lakini pia jogoo wangu hakufanya lolote, alikuwa hasimami. Jogoo wangu alikuwa hasimami kabisa. Sikutilia shaka hali ile, nilijua kwamba labda ni uchovu tu. Usingizi ukaweza kunipitia. Iliweza kunipitia usingizi nikiwa naendeleziwa huduma ile. Nikajikuta naamka asubuhi huku mrembo akiwa amelala pembeni yangu akiwa mtupu kabisa. Niliganda kumtazama kwa sekunde nikiwa namthaminisha. Alikuwa amelala pembeni yangu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri. Je, nini kitaendelea? Ndio kwanza tunaanza. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 4.